Ndio nyumbani. Watu wengine walikuwa wanauliza, sasa Meko anafanya nini hapa kwa vijana ambao ni wabunge na nini, na yeye siye mbunge? Mimi nilikuja hapa kusudi kukaribisha rafiki yangu Wetangula hapa nyumbani. Tukienda kwao Bungoma pia anatukaribisha. Na kwa heshima pia ya watumishi wa Mungu ambao wako hapa, na kwa heshima ya machifu hawa ambao wako hapa, na watu wote ambao wanafanya kazi kwa serikali, na pia waheshimiwa ma MCAs, Bwana Mweke kijana wangu, na watu wote, nataka kuwasalimia. Mwatindata, mwatindata, mwaseo, asanda. Tuko hapa leo kwa sababu ya kuchanga pesa ya kina mama na vijana. Nimeambiwa mimi nina heshima kubwa sana ya kina mama. Kwa ile miaka ambayo nimekuwa mbunge, miaka 20, mimi nimefanya kazi na kina mama, na hawa kina mama kama wangekuwako, dunia hii yetu itakuwa tofauti. Mnakubali namna hiyo? Kwao nyenukie na seno mpakanuke numi mbesa siakwa itethese kina mama nundu ni makunawe ya museo muno kuya ciana, kusomethia ciana na kila kindu. Na tukiwa Ngutani juzi nilisema kwamba nikiwa hai ni thayu, mimi nitafanya maendeleo yetu Ukambani na hasa Kitui, kwa sababu mimi napenda maendeleo sana. Nanye ndiungamite ta MCA, ndiungamite ta MP, ndiungamite ta women rep, ndiungamite ta senator. Ibo ubangi ngaini wa ukatwa twabika 2027. Kwa hivyo hakuna haja ya mtu yoyote kuniongopa. Kwa hivyo ataongea nanye ni mwisi, mnajua nyinyi hata wakati wa siasa mimi siingilii siasa za hawa, siingilii siasa ya kuambia chagueni MP fulani, siingilie siasa ya kuambia chagueni MCA fulani. Mimi nauliza kiti yangu tu, siulizi, siambii mambo mengine. Ni kweli ni mwewie muthenya umwe nguko mwe muikanyibe CNN nyuba ingania nyuba. I don't do that. Nundu najichukua kama mzee wa mji, tamutumia wa musi, tamwene musi kundi baguasi anasiakwa. Na kwa hiyo nataka kila mtu aelewe hivyo. Mimi sina ubaguzi. Mimi napenda nyote ambao mmechaguliwa na watu, na hata wale ambao hawakuchaguliwa ambao walijaribu, tunafanya kazi pamoja. Ni wakati huo. Sasa katika Tseikuru kulikuwa mkutano mkubwa sana, na huyo mkutano Mheshimiwa Kalonzo alini address mimi directly. Directly. Akasema, we Musila, tunakuheshimu, lakini usiende kwa Ruto kuuliza kitu chochote, ningojee nitakuja. Si alisema hivyo? Mimi nilisikitika sana. Ile kitu inanikera sana Bwana Spika ni kwamba mpaka sasa tuko kwa upinzani miaka 17. Na sasa jamaa anatuelekeza tumalize miaka 20 tukimngojea. Na mimi hiyo inanikera, na hatutasikizana na yeye ikiwa uongozi wake ni kugandamisha watu kwa kimaendeleo. Ati shame on me.
Yeye ndiye shame on him, not shame on me, kwa sababu mimi ninafanya kazi juu chini, usiku mchana, hata kama sijachaguliwa, na nitaendelea kufanya namna hiyo. Nataka munipe ruhusa. Alame kwanza niende kwoko yulo. Tunataka kujua maendeleo sasa au maendeleo kesho. Maendeleo sasa au maendeleo kesho. Wale wanasema maendeleo sasa, mkono juu. Basi Bwana Spika, ukirudi umwambie Mheshimiwa Rais, sisi hatungojei maendeleo kesho. Na huyu anatuambia tungojee kesho, amekuwa kwa kiwanja 40 years. Kwani ni Israeli ndio walikaa jangwani 40 years? We are not going to stay for 40 years. Tunataka maendeleo leo, na tunatambua Rais William Ruto kama rais wa Kenya, na tunamkaribisha kwa mikono miwili aje aone watu ambao wana njaa ya maendeleo, na tunamuomba atuongezee maendeleo. Mwisho, sababu hatutaki kuchukua muda mrefu kwa spika, kweli barabara hii tumepigania, lakini kuna kitu kimoja Bwana Spika, ambao kutoka leo mimi nitaanza kupiganiana na kuuliza wewe pia unisaidie, kwamba ukitembea katika hii town hutaweza kufikiria ni pahali Meko anatoka. Watu yani watu wa Kenha walikuja wakabomolea watu maduka yao. Maduka imevunjwa kutoka Magengekani, Kwaso, Bazaa, hapa Musuani, Dhokoa na wapi pengine. Yote masoko yamevunjwa, na tunataka serikali ilipe watu ridhaa. Okay, mambo ya barabara tumemaliza, tashukuru rais. Sasa mi nataka yeye aambie hawa walipe watu hawa duka zao ambao zilivunjwa, mashamba ambao ilivunjwa, ili warudi hali yao ya maisha kawaida. Kanati wendi. Kulikuwa mtu alikuwa na duka yake ikavunjwa, mali yake ilikuwa hapo, akawa maskini, si ndio? Kwa hivyo barabara tunataka, tunashukuru, lakini mimi nahimiza tupewe ridhaa kwa vitu vyovyote ambavyo vilivunjwa barabara hii ikitengenezwa. Mnakubaliana na mimi? Ni mwetikilana nako? Tuineno tuinena nai. Kwoko yuro la mukwetikilo. Kwa hivyo mimi nashukuru Bwana Spika, tena uje tena siku ingine ulitutembelea. Hata nikumbuka ulinitembelea kaja kwangu na mimi nikakutembelea. Na kwa hivyo tunashukuru sana wewe umekuja, na Mungu aendelee kukulinda katika kazi yako ambayo unafanyia taifa hili, na tunakuomba kwamba ushikilie hapo hapo. Sisi watu wa Migwani, etha andu makwa ni mumbiwa, etha ni mumbiwa, mnasikia nikisema kitu ndi mutwa bandu bathuku twi silikalini ndini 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 ndini. Wale wanasema tuko katika serikali, mkono juu. Wale wanasema tunaunga Rais Ruto mkono, mkono juu. Ni sawa. Basi Mungu awabariki. Na mheshimiwa, na mimi pia nitatoa, utasema ni sadaka, lakini ni kusaidia kina mama 100,000.